It's another beautiful day, ladies and gentlemen, kama kawaida tuko hapa kwa ajili ya kuizungumza burudani. Mimi naitwa Allen Sniper, niko na Ben the MC au vipi bana? Imedondoka EP ya Alikiba ambayo inaitwa Starter EP ambayo ina mikwaju 7. By the way, real bongo flavor, ngoma fulani hivi ambazo zimepoa, mikwaju fulani ambayo iko pale ikiwa na kolabo kadhaa. Tumeona wakina Nandy, wakina J to the Melody, wakina Marioo wako mule ndani, au sio? So niko na mwanangu Beni hapa, tunapiga story mbili tatu kuhusiana na EP. Beni, mambo ni aje?
Eh bana, kama kaa Vibe sana mzee.
Barida. Umeisikiliza Starter EP?
Kwangu upande wangu mimi ni shangwe tu, kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho Alikiba amekideliver kwa mashabiki zake.
Yeah.
Kwa sababu ni muda pia Alikiba hajaachia package ya muziki wake. Tumemzoea akiachia single back to back. Na turudi tu nyuma miaka kadhaa hivi 2022 aliachia ile album yake The Only One King.
Yeah. Yeah.
Na ni album ambayo alichanganya sana sound mle. Kwa kuna sound tofauti tofauti. Lakini tukija katika EP ambayo sasa hivi Alikiba ameiachia, bonge moja la EP.
Yeah.
Kwa sababu gani? Imebeba mahadhi ya muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa tafsiri tunaweza kuona kabisa kwamba Alikiba this time ametaka kuwaburudisha zaidi wale mashabiki zake ambao wanamjua since day one, watu ambao wanaojua ubora wa Alikiba katika uandishi, katika wino, watu ambao wanajua ukali wa Alikiba katika melodies. Kwa ni kitu ambacho pia Alikiba amekideliver kwao. Ukiangalia zina EP na ngoma 7.
Yeah.
Na kuna collaboration kama 3 mle.
Yeah, kuna Top Notch featuring Marioo.
Yeah. Yes.
Alafu kuna Hatari featuring Jay Melody pamoja na Bailando ambayo amemshirikisha Nandy pia.
Yeah. Yes, Yeah, kwa unaweza kuona kabisa ni namna ambavyo ameamua pia kuweza kuchukua damu changa hii.
Yeah.
Moja kati ya vijana ambao wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, huwezi kuacha kumzungumzia Marioo, Toto Badi, huwezi kuacha kumzungumzia J to the Melody, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana sasa hivi hususan katika masuala mazima ya ngoma za mahaba. Yani ni chaguo sahihi zaidi kwa yeye kuwa katika ngoma ambayo Alikiba ameweza kumshirikisha.
Yeah.
Na ndio maana watu wengi sana wamevutiwa sana na ngoma ambayo Jay Melody kashirikishwa. Kwa hiyo unaweza kuona ni target sahihi, wakati sahihi, Alikiba anatoa kitu sahihi kwa ajili ya kuwapatia mashabiki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na ni kizuri, na good for the game. Ni kitu ambacho watu wanapaswa kuweza kufahamu. Bongo Flava ndio muziki wetu, au sio?
Yeah, sure.
Twende mbele, twende nyuma, tutafanya muziki mingi, lakini mwisho wa siku cha kwetu ni cha kwetu. Yaani mkuta kwao ni mtumwa. Na ndio maana Alikiba this time around amekuja na pure Bongo Flava EP.
Yeah.
Na nikwambie tu kitu Sniper. Moja kati ya comments ambazo watu wako wanatamani kufahamu na watu wako na doubt nazo, wako wanalaumu kwamba Alikiba kwa nini ametoa EP ambayo ni bongo, pure Bongo Flava.
Yeah.
Afu kuna Kiswahili sana kimetumika sana.
Yeah.
Watu wako wanatamani labda umuone Alikiba akifanya international EP.
Yeah.
Kitu ambacho sicho. Kwa Alikiba ametaka kuwapa kwanza this time.
Yeah.
Niwape mashabiki ambao mimi wananijua vizuri. Mimi naamini Alikiba na ngoma nyingi nzuri ambazo anaweza kufanya za kimataifa. Kwa this time kaamua aanze na hii choice, kwa
Makofi.
Chaguo sahihi sana kwake.
Makofi kwa Alikiba.
Yeah, big time.
Of course, kitu ambacho amekifanya bwana Ali Saleh Kiba ni kitu kizuri.
Of course.
Mimi personal nimeiona tafsiri ya Bongo Flava kwa maana ya kitu cha kwanza ambacho nilichopenda kwenye EP ni vile ambavyo mtiririko wa track list, umeelewa vizuri. Ukiangalia ngoma namba 1, inaitwa Nahodha.
Yes.
Tunafahamu Nahodha ni mtu ambaye ni kama kiongozi, anakabidhiwa meli, au sio, aiendeshe, kwa maana yeye ndo anaongoza kila kitu kwenye nini, kwenye hiyo meli. Sasa ukija tafsiri ya Bongo Flava ni kwamba Alikiba yeye amekuja na hiyo Nahodha na kuiweka track namba 1, ni kwamba yeye ndiyo kiongozi kwenye nini, Kwenye Bongo Flava.
Kwenye Bongo Flava.
Of course imekuwa nzuri sana kwenye mtiririko wa track list. Nimependa kitu cha pili kwenye huo mtiririko wa collaboration. Hiyo inatoa tafsiri ya Bongo Flava kwa maana ya ukiangalia sasa hivi kwenye game, Jay Melody anafanya pure Bongo Flava. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Alikiba yeye aliona kina nani warithi wa King akiondoka, Ndo akina nani? Jay Melody amemtia mule ndani, Marioo pia anafanya vizuri.
Poa sana.
Hata ukimchukua Nandy pia.
Yes.
Nandy sio mzuri sana kwenye soko la kimataifa, lakini kwenye soko la Bongo Flava anaweza kuliwini. Kwa hiyo
Yeah, anajua namna
ya kuswitch na mashabiki wa Bongo.
ya kuswitch ya
Kwa hiyo nilichopenda pia kolabo zake, umeelewa vizuri, amewachukua wasanii ambao of course wanafanya pure Bongo Flava, yani wakiswitch damu changa, wakiswitch wakija kwenye miondoko ya Bongo Flava wanafanya Bongo Flava pia.
Bongo Flava, damu changa.
Lakini pia ukiangalia track ya Chibaba ni moja kati ya track ambayo ni nzuri, ina bang pia, umeelewa vizuri, unaweza ukabang nayo, umeelewa.
Yeah.
Lakini pia amekuja amefunga na track namba 7 ambayo ni Nahodha Acoustic. Sasa mwanzo Nahodha yeye kazi yake ni kuongoza jahazi. Unajua kiongozi bwana ni mtu ambaye anakuwa front kwenye kila kitu, kwamba yeye ndo atupiwe mishale kwanza alafu watu wake wafuate, umeelewa vizuri.
Yeah.
Na ndivyo ambavyo akishahakikisha kwamba njia iko salama anawatanguliza watu wake, alafu anabaki nyuma tena nahodha kwa ajili ya kuhakikisha watu wake wanakwenda salama. Kwa hiyo ameanza na nahodha, amefunga na nahodha. Of course ni kitu poa sana ambacho amekifanya, amejitanguliza mbele, yani yeye ndo mwanzo na yeye ndo nini, ndo mwisho wa Bongo Flava.
Ndo mwisho pia.
Kwa mimi nilivyoitafsiri kutokana na mtiririko wa zile track list. Alafu track namba 3 pale katikati ambayo nilisahau inaitwa Heri, umenielewa vizuri. So tunafahamu kwamba ukiwa kuna heri sehemu fulani, basi yeye anaona heri kudili na Bongo Flava kuliko kufanya aina mingine ya muziki. Alikiba amekuwa ni mtu ambaye sio rahisi sana kuswitch.
Yes.
Umeelewa vizuri, kufanya kind of music ambayo inatoka nje ya Tanzania.
Sound tofauti tofauti.
Tuliona ilivyokuja nini Afrobeat ilivyokuja Tanzania, Alikiba bado alistiki pale pale.
Yeah.
Ilivyokuja mapiano pia tumeona ngoma ya nanilio, amefanya ngoma mbili tu by the way, tatu.
Yeah, amefanya Sumu na Tommy Flavour ile huku, lakini pia amefanya na this time kafanya na Billnass Nenga Mafioso.
Amefanya Sumu, amefanya ile ya Tommy Flavour, japo haina na Nenga, umeelewa vizuri. So ni mtu ambaye hapendi sana kutoka nje ya misingi ya Bongo Flava. So yeye ameona tu ni heri kukaa kwenye Bongo Flava. So big time sana kwa Alikiba. EP ni kali, EP ni nzuri. Track gani ambayo wewe umeielewa sana?
Of course, katika ngoma ambazo zinapatikana katika EP hii mpya ya Kiba, ngoma ambayo amefanya na Marioo.
Yeah. Oh yeah.
Ngoma alofanya na Marioo ni moja kati ya ngoma ambayo, yes of course, ni moja kati ya ngoma ambayo kwa upande wangu mimi kwa haraka haraka paka sasa hivi, kuanzia jana tumeanza kuisikiliza mpaka sasa hivi, ndio ngoma ambayo mimi imenigusa zaidi.
Inaitwa Top Notch.
Kwa sababu gani imenigusa? Nimependa namna ambavyo Marioo alivyofanya kwenye ngoma. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa uandishi ambao Marioo katumia ni uandishi mzuri sana. Amechagua melodies nzuri.
Yeah.
Alikiba pia katisha. Of course Alikiba ni mfalme na kaonesha ufalme wake pia. Japo Marioo pia katisha sana katika verse yake. Lakini pia kwa upande wako Sniper, wewe ni ngoma ipi ambayo katika EP ambayo Alikiba kaiachia kwako imekukosha zaidi pia?
Yeah. Mwanangu mimi ni track ambayo of course imenichukua sana. Ni track namba 4. Umeelewa vizuri, ngoma inaitwa Hatari, yuko J to the Melody mule.
Yes.
Yani real Bongo Flava. Of course me I'm telling you bro, moja ngoma ambayo imebeba Bongo Flava mule ndani ni ile ambayo amefanya na nani? Na Jay Melody. Pure. Kwanza wasanii wote wawili ni wakali. Umeelewa vizuri. Huko kuna King mwenyewe mfalme, huko kuna mrithi wa Bongo Flava, au sio bwana?
Yes.
Jay Melody. Umeelewa vizuri the way ambavyo Jay Melody ameswitch, alafu Jay Melody ameweka verse ya pili. Umeelewa vizuri? Unajua kuna tafsiri mbili. Kwa kuwa watu wako mule wawili, kufungua ngoma ni kazi kubwa sana. Umeelewa vizuri? Lakini pia hata kufunga ngoma ni kazi ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Yaani bora waharibu hapa katikati, ila kwenye kufungua na kufunga bro ni vitu viwili ambavyo vinahitaji akili kubwa sana. Kwa hiyo amefungua Alikiba, alafu amekuja ku comment mwenyewe pale, ama kusimenti ama kusiriba Jay Melody.
Yeah.
Na ukisikiliza ile ngoma ni kwamba wanamsema ex ambaye anateseka. Umeelewa vizuri? Kwa mfano labda wewe shemeji pale akuache, umeelewa?
Yes.
So akishakuacha wewe umejipata una penzi jipya, kwa hiyo shemeji anafanyaje? Anateseka. Kwa hiyo maumivu ambayo anayapata, kwa hiyo jamaa wanahisi kwamba watamuua, umeelewa vizuri, kutokana na Anakuwa na jealous na penzi lenu mpaka sasa, inakuwaje, kwa nini nilimwacha mshikaji? So ex anateseka. Ni moja bonge la ngoma. Nilichopenda ni kwamba the way ambavyo wameimba, wameswitch mule ndani, wamejump kwenye ile beat, the way ambavyo kuna hizo unajua Jay Melody anavyoingiaga pale.
Yeah.
Kuna ka style fulani ambako Jay anaingiaga nako, so kupanda na kushuka, umeelewa vizuri, production ni kali.
Shout out sana kwa watu ambao, yeah, na producers kuna Mocco Genius pia.
Kwa mixing killer. Mocco Genius pia kuna Genius nani, Genie X66 pia.
Yeah. Yeah, Genius, yeah, ametisha sana.
Ametisha sana. So production ni kali. Mi ile pale mwanangu, ile ndo ngoma yangu. Sasa mimi nawe tufanye battle. Tuwaulize, tuwaulize watazamaji wetu.
Sawa.
Ngoma ya Marioo alishirikishwa Top Notch na Hatari ambayo Jay Melody kashirikishwa, we ni ngoma gani kali? Umeelewa vizuri. Mi karata yangu nimeitupa kwa mwanangu Hatari, track namba 4. Mwanangu hapa
Mimi nimemwachia Marioo bana. Mimi nimeamua kwenda na Marioo kwa sababu ni ngoma ambayo mimi imenikosha zaidi.
Toto Badi ya Fuida afu kwa Jay Melody mwanangu.
Lakini sasa Sniper, nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Yes, album project imefanyika, yes ishatoka.
Yeah.
Ninachotamani zaidi kukiona kwa Alikiba ni namna ambavyo namna atakavyoipush kufanya promotion.
Yeah. Kupromote.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kukiona sasa hivi kwa Alikiba ni nguvu kubwa zaidi kwenye kufanya promotion ya EP yake, kwa sababu we all know kwamba EP ni nzuri.
Yeah.
Sasa tunataka ule uzuri uende kwa uzuri wake kabisa, kwa awekeza zaidi kwenye promotion ili tuweze kupata pia nafasi ya kuweza kufika sehemu kubwa sana ya kuliteka pia soko la dunia, kwa sababu yes ni Kiswahili na music is a universal language.
Yeah. Universal language.
Kwa lugha yoyote tunaweza kufanya vizuri, ni EP coverage nzima ya Kiswahili, kwa Kiswahili to the world. Kwa nataka Alikiba afanye promotion ya kupromote EP yake kimataifa, kwa sababu ni package. Okay, ukisikiliza sound ni all good. Kwa mimi ninachotaka kukiona kwa Alikiba ni promotion kubwa sana katika EP ambayo amefanya. Na Alikiba amekuwa anafanya sana promotion, lakini promotion zake kiukweli waga zinakuwa slow down.
Yeah.
Yani zinakuwa sio zile promotion ambazo zinakupa zinashtua mashabiki.
Azipi zinakupa vibe. Tuliona pia kwa mfano alivyofanya Diamond kwenye 4 EP.
Yes, ilikuwa vurugu sana ile.
Umeelewa vizuri, ilikuwa noma. Yani ali branding, watu wakasema hii ni album nini?
Watu wakasahau kama ile ni EP, watu wakasema kwamba yes, namna ambavyo yeah.
Ngoma 10, lakini ilikuwa ni branding, mashati, umeelewa vizuri.
Yes.
Yani branding ilikuwa noma kabisa. So hata Alikiba alivyoiachia, japokuwa tulitangaza kwenye mitandao yake na nini, ilikuwa haipaswi kuachiwa hivi.
Yeah. Ya kuna namna.
Unajua ndo EP yake ya kwanza. So alitakiwa afanye namna ya kuiachia.
Yeah.
So tumkumbushe kitu pia kupitia hii platform tumwambie pia CEO wa Kings Music Alikiba kwamba kama anapwaya sehemu fulani kwenye promo.
Kuna sehemu kama na sio kwamba na kama anapwaya. Yaani amepwaya katika anatisha sana kwenye audio production.
Yeah.
Anakuwa mzuri sana. Video pia anajitahidi, japokuwa Alikiba sio mfuasi zaidi wa kuinvest kwenye video, kwa sababu aliwahi kusema kwamba yani video una invest hela nyingi, lakini hizo hela nyingi kurudi zinachukua muda mrefu, na inaweza kachukua muda mrefu na hela isirudi.
Yeah. Kwenye video azirudi. Yeah.
Kwa hiyo anaweza anaamini kwamba video sometimes ni hasara. Sasa mimi nataka kuona ubora katika kufanya promotion. Yeah, kwa sababu sasa hivi inabidi tushambulie soko la kidunia.
Yeah.
Yes, tunafahamu soko la Afrika Alikiba analo. Kwa wafanye namna kuweza kukamata pia soko la kidunia. Kwa promotion awekeze. Lakini pia kuna kitu ambacho baada ya kutizi kwamba anaachia EP yake, watu wali mind sana Alikiba.
Kwa nini?
Wali mind kitu hiki kwamba Alikiba amekuwa na hulka ya kutokuwa anawashirikisha pia, yani hawaamini wasanii wake ambao wako kwenye lebo. Of course ni EP nzuri, lakini hakuna hata msanii ambaye katika lebo yako ya Kings Music ambaye amehusika katika collaboration yoyote.
Kutokea Kings Music.
Kuhusika lazima atakuwa amehusika katika labda kuandaa kazi, ideas, kwa sababu kuandika mistari, vitu kama hivyo, kwa sababu Alikiba ni mtu pekee ambaye anapendaga sana yeye kupata vitu vipya kutoka kwa watu tofauti.
Kuandika mistari.
Ila sasa hajawashirikisha na watu wamekuwa na hiyo doubt kusema kwamba hataki kuwa promote pia wasanii wake. Kwa hiyo Ilikuwa pia ni nafasi ya yeye kuweza kuatia hata wasanii wawili watatu, mmoja wa ambao yuko katika lebo yake, ku make sure kabisa kwamba pia nao wanasogea sehemu ambayo ni rafiki zaidi.
Na kitu cha mwisho ambacho pia mimi nimependa kwenye EP ya Starter ya Alikiba ni kwamba ameifanya kiss, umeelewa vizuri, ame keep it short, umeelewa vizuri, sweet amefanya short and sweet, sio?
Yes.
Yeah, ni kwamba ukisikiliza EP ina takriban dakika 19 kwenda 20 fulani hivi, umeelewa? So ukikaa ukaisikiliza vizuri kwenye hizo dakika 20, ni dakika 20 ambazo zinakupa chakula cha amini akili, nafsi pamoja na moyo pia, kutokana na mtiririko wa vitu ambavyo amevizungumza mule ndani. Kikubwa nilichopenda pia kingine amegusa, amefanya muziki ambao ametumia lugha ya kimuziki kwa sababu ngoma zinagusa hisia za nani?
Za watu.
Za watu. Yani kuna watu ambao ukipitia kwenye comment unaona wanasema kabisa hii ngoma kama nimeguswa mimi, umeelewa vizuri.
Mimi, yeah, of course, yeah.
So ameweza sana kuichukua hiyo hisia ya watu, na ndio kitu ambacho kinakuwa kizuri sana kwenye muziki, na ndio maana tunasema muziki unakuwa mkali sana ukiwa na lugha ya hisia, umeelewa vizuri. Lakini pia kitu kingine ambacho nimependa kutokea kwenye EP hii kama ambavyo umesema, umeelewa vizuri, ni kwamba ina concept ya Bongo Flava. So it's a big time kwa Alikiba, au sio bana?
Yes. Yeah, ni kitu kizuri sana ambacho Alikiba amekifanya.
Yeah. Au sio?
Yeah. Lakini nirejee tu hapo Sniper. Of course kumekuwa na ushindani kati ya Alikiba pamoja na Diamond.
Yeah.
Unajua Alikiba akifanya jambo wabongo awaga hawaliachi salama, lazima pia yani Simba na Yanga, Yanga akifanya jambo Simba lazima pia watete kidogo.
Yeah, sure.
Of course tunakumbuka kipindi ambacho Sumu imetoka na Enjoy ilitoka, kulikuwa na hiyo kitu.
Yeah.
Sasa jana Alikiba amefanya hiyo kitu,
Yeah.
ameachia EP yake.
Yeah, usiku wa kuamkia leo.
Leo kwa kuwa leo ni Ijumaa, ni holiday.
Yeah.
Mashabiki wa Diamond wakasema kwamba Mondi amevujisha clip ya ngoma yake ambayo inaitwa Holiday akiwa na S2Kizzy.
Of course, so amesema ameweka kupitia Insta story yake.
Insta story, yes.
Yeah.
Ameweka kupitia Insta story kutia chombezo kachumbari kidogo kwa ajili ya kuchota pia upepo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Diamond akifanya jambo Alikiba amwachi salama, na Alikiba akifanya jambo Diamond pia amwachi salama. Kwa hiyo unaona kabisa Diamond ni kionjo tu kakitizi kama vile kimechukua headline kubwa.
Yeah.
Na sio ngoma ile. Ile ni kama nyimbo anaisikiliza kama leo ni Ijumaa na ni holiday, na hii ni ngoma kwa ajili ya holiday.
Yeah.
Kwa hiyo tunaweza kuona kabisa kuna namna, kuna upepo fulani hivi Mondi ameuchukua pia.
Yeah. Amejaribu kuuchota.
So amejaribu, ameuchota kabisa, na ukiangalia hata kwenye mitandao sasa hivi mambo ni ya moto.
Yeah. Yeah.
Watu wameiongelea sana kwamba hiyo ngoma inatakiwa itoke. Watu wanataka ngoma itoke. Watu wanasema kama Alikiba ameachia nini?
Amejia hivi.
Kumaanisha kwamba kama hawajalizika na EP kwamba watu ila hizo ni huo ni utani.
Yeah. Yeah.
Nothing serious lakini.
Yeah, of course, it's a business na industry ni iko hivyo. Unajua game ya Bongo Flava lazima iende hivyo.
Lazima, yeah.
Na ndivyo ambavyo mashabiki na wasanii wenyewe wanafanyaje?
Kachumbari zinoge bila kuwa
Wanataka game iende ichangamke na iende hivyo.
ichangamke, yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni imetolewa kile kitiza kwa sababu maalum, umeelewa vizuri?
Yeah. Kwa ajili ya kuchota upepo.
Kwa ajili ya kuhakikisha kwamba EP imetoka sawa, lakini hatuwezi tukaiongelea EP tu, umeelewa vizuri?
Kila kitu kinakaa sawa. Kuna hiki hapa kitu.
Kuna hiki hapa pia ambacho kinahitaji kifanyaje, kipewe airtime, na hiyo ndio inaitwa nini?
Yeah.
Inaitwa show nini? Inaitwa
Showbiz.
showbiz ya entertainment ya Bongo ndo iko hivyo. Of course Alikiba na Diamond wamekuwa hivyo, umeelewa vizuri, wamekuwa wakitembea kwa staili hiyo.
Na Diamond yeah. Yeah.
For the business ni nzuri pia kwa game. Watu wote wana enjoy.
Nilisoma pia comments pale.
Yeah.
Watu wamesema kwamba EP nzima imefunikwa hata na hii ngoma ambayo Mondi ameimba na Jux. Ngoma inaitwa Olo nini?
Ololo fame.
Kwamba Watu wametia sana.
Naacha show mzee. Naacha show, nanyanyuka kwenye show.
Watu
Hamna.
watu wamefanya comment.
Hamna. Hamna.
Wamepotosha comment.
Hamna.
Unaweza kuona ni namna ambavyo watu tu wanataka Na of course, yeah.
Naacha show. Naacha show. Bwana, tukutane next time. Hii hapa ni naacha show. Nakimbia kabisa kwenye wewe funga show mwanangu.
Yes, bwana amekimbia show jamaa. Kikubwa ni kwamba Alikiba amefanya kitu kikubwa na ni kitu kizuri zaidi. Good for the game, good for Bongo Flava, good for everybody, good for everybody ambaye anapenda muziki mzuri. Hii ni mastori tu ambayo tulikuwa tunapiga na mwanangu mtu na nusu, Sniper, Ben the MC, Peace with Vibe Man, kama kawa kama dawa, MD6 mtakatifu safi safi behind the camera ame make sure kabisa kwamba unyama na unyamwezi wote una happen. This is the VOT Media, tumechangamka. Kasikilize EP ya Alikiba, tamu sana. Jay Melody katisha, Marioo katisha, Nandy katisha. Good for the game. See you when you see me. Bye bye.